Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa huku joto la kisiasa likiendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, hasa eneo hili la Mlima Kenya, ni kwamba sasa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanapendekeza sasa yule ambaye ni gavana wa Kirinyaga, namzungumzia Mheshimiwa Anne Waiguru, aweze kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Kulingana na baadhi tu ya wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya, wanasema kwamba Anne Waiguru sasa yeye ametosha kuweza kuvalia kiatu cha Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakisema kwamba Anne Waiguru ako na tajriba ya hali ya juu na kwa hivyo yeye anafaa kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto. Na ambapo wengi tu wa Kenya na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuteua naibu wa rais mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu endapo ataweza kuteua kiongozi mwingine kutoka eneo hilo, basi atakuwa amefanya makosa makubwa, kwani tayari atakuwa amemsaliti naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na ukiangalia kwa sasa ni kwamba wengi wa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wako nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kwa hivyo endapo Ruto atafanya makosa makubwa ya kuweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa Anne Waiguru, huenda mambo yakawa mabaya zaidi. Na vile vile wengi wanasema kwamba endapo Ruto ataweza kumteua Anne Waiguru, basi huenda mwaka wa 2027 ikawa vigumu sana kwa Rais William Ruto kuweza kuteuliwa tena kwa muhula wake wa pili. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia kwamba kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 tulishuhudia kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga aliweza kumteua Martha Karua, lakini mambo yakawa mabaya zaidi ambapo wakazi wa eneo la Mlima Kenya waliweza kumpigia kura Mheshimiwa Rais William Ruto kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba wakati umewadia kwa Rais William Ruto kuweza kumteua mwanamke kama naibu wake, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.